Na kwa jasho lenu. Sasa ndugu zangu, hatuwezi tukakubaliana na mambo ya aina hii.
Mheshimiwa, asante. Asante mheshimiwa.
Hatuwezi tukakubaliana na mambo ya aina hii.
Kabisa.
Na hatuwezi tukakubali kunyamaza. Kinyamaza watawatoeni wote. Hawatajali we CCM, we Chadema, we nani, utaondolewa kwa sababu watu wanataka watengeneze hela kwenye hii ardhi yenu. Hawatajali wewe ni Mkristo au Muislamu au huna dini, utaondoka ili watu watengeneze pesa. Kwa hatuwezi tukanyamaza. Hatuwezi tukanyamaza. Na tusikubali kutishwa. Kutakuwa na vitisho sana. Kutakuwa na vitisho sana. Sasa katika kukataa kutishwa, katika kukataa kunyamazishwa, lazima jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba hii kelele inakuwa kubwa kuliko maelezo. Na ili kelele iwe kubwa, lazima hii mikutano ya hadhara ifanyike eneo lote hili ili kuzungumza matatizo haya. Na mhamasishane kwenye mikutano. Msije wachache namna hii. Kwa sababu mimi naamini, pamoja na kwamba si mkazi wa hapa, naamini watu wanaokabiliwa na tishio la kuondolewa kwenye hekta 1931 watakuwa ni kwa malaki. Sidhani kama mnafika 10,000 hapa. Kwa hiyo jukumu la kwanza la kwetu wenye vyama kama sisi na tusiokuwa na vyama, tufanye mikutano kila mahali, tupaze sauti zetu, tuzungumzane. Tukinyamaza imekula kwetu. Ukikubali kutishwa umeondolewa hapo. Kazi kwenu. La pili nalo ni muhimu sana. Usikubali kuondoka. Usikubali kuambiwa lipa 4,000. Usikubali kuambiwa lipa 1,000. Usikubali kuambiwa lipa sumni. Sababu hili sio eneo la DDC. Haya ni maeneo yenu. DDC wametengeneza nyaraka za uongo uongo. Ndio maana hata Wizara ya Ardhi inasema nyaraka hizi hapa, ila uhalali wake sisi hatuna uhakika nao. Ukikubali kuwalipa shilingi 100 kwa mita moja, maana yake umekubali kwamba ardhi sio ya kwako. Ukikubali kulipa senti moja, ukikubali kulipa senti moja, maana yake umekubali hapa sio kwako. Mkikubali kulipa, mmekwisha. Usikubali kulipa senti moja. La tatu, usikubali mtu yeyote akwambie chochote juu ya nyumba yako au eneo lako. Wanakuja wanachorachora nyumba zenu, wanaweka X, wanaweka sijui eneo la DDC. Mnawaruhusuje? Mnawaruhusuje?
Mnawaruhusuje? Wana bunduki eh? Wataua wangapi? Wataua wangapi? Wataua wangapi? Na kama mnaogopa basi hamna wa kuwatetea. Kama huwezi ukajitetea mwenyewe kwa sababu una hofu, umekwisha. Umekwisha. Kama unaruhusu mtu anakuja kuchora nyumbani kwako, anakuambia hapa sio kwako, hii ni mali ya DDC, wakati unajua na Mungu anajua ni ulaghai, unaogopa, umekwisha. Mungu huwa hasaidii watu waoga.
Hata siku moja. Mungu hajawahi kusaidia mtu mwoga.
Kuna
Nisaidie nami nitakusaidia.
watu zaidi ya 200,000 hapa kwenye hili eneo lote hili. Kuna watu wengi ajabu. Mkihamasishana sawasawa, hakuna mtu ataingia hapa. Mkikubali kila mmoja kufuatwa mmoja mmoja, unafuatwa nyumbani kwako, tunataka tuzungumze na wewe. Ukiwakubalia uzungumze na wewe peke yako, umekwisha. Kwa sababu wanataka watenganishe. Mkiwa mmoja mmoja hamtawaweza, mkiwa kwa maelfu hawatawaweza. Kwa mkikubali mfuatwe mmoja mmoja, mmekwisha. Wakikufuata peke yako mwambie twende kwenye mkutano wa hadhara, tuitishe wote, sio mimi peke yangu. Hii habari hainihusu mie peke yangu. Itisha mkutano wa hadhara kama mambo yako ni halali. Ukiwaambia mkutano wa hadhara hawatakanyaga hapa. Watawafunga. Watawafunga kwa kosa gani? Na watawafunga kwa maelfu mangapi? Ukonga itawatosheni nyie wote? Ukiongeza na Segerea itawatosheni? Thubutu. Thubutu. Kwa la tatu, msikubali kugawanywa. Usikubali kufuatwa peke yako. Usikubali kuambiwa we bwana we, sisi tutaangalia mambo yako, achana na hao, wewe umejileta hapa peke yako. Ukikubali maneno ya aina hiyo, na wewe na wewe na wewe, mtanyofolewa mmoja mmoja kama vifaranga wa kuku. Hakuna atakayebaki hapa. Kwa kama anakuja mwambie haya maneno ni ya watu wengi, tuitishie mkutano wa hadhara. Aje na mheshimiwa mbunge, aje na mheshimiwa diwani, yule ambaye naambiwa alitengeneza muhtasari wa uongo wa 6,500. Basi waambieni tunataka na mbunge aje na bwana diwani, na kama nitakuwepo mjini waambieni na yule bwana mkubwa yule naye tunataka aje. Naye ni mtu akawe. Mnanifahamu? Hilo ni jambo la tatu. Msimame kwa pamoja, muungane, msikubali kugawanywa. La nne, jambo la nne, tunahitaji kupambana sio kwenye mikutano ya hadhara peke yake, vile vile tunahitaji kupambana mahakamani. Sasa mimi ni wakili. Ngoja, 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 ngoja. Sijasema nachotaka kusema. Mimi ni wakili. Nafahamu mambo ya mahakamani. Mahakama zetu si mahali rafiki sana kwa wananchi wasiokuwa na hela kama nyie. Sio mahali rafiki sana kwa wananchi.
Kama mlimsikia yule bwana anaitwa Rostam Aziz juzi anatetea bandari, anatetea ile biashara imefanyika bandarini. Rostam amesema hawa majaji wetu hawa, anapigiwa simu tu anaamua. Kwa mahakama zetu sio mahali rafiki sana. Mahakama zetu zinapendelea wenye hela na zinapendelea wenye madaraka. Majaji wetu ni wateule wa rais. Huyo ambaye mliambiwa yupo pamoja na nyie, sasa mnaambiwa lipeni hela. Na mahakimu vile vile. Kwa hiyo tunaposema twende mahakamani, lazima tuelewe hilo kwamba mahakamani si mahali rafiki sana. Twende kwa tahadhari. Twende kwa tahadhari mahakamani, huku tumekiwasha mtaani. Kienda mahakamani mtaambiwa hivi, sasa kwa sababu jambo hili liko mahakamani, nyamazeni tusubiri mahakama ifanye kazi yake. Waambieni hatunyamazi ng'o. Hakuna utaratibu unaosema jambo likienda mahakamani basi tunaziba midomo. Hakuna. Kwa twende mahakamani, lakini twende mahakamani tumekiwasha kila mahali. Presha ya nje itasaidia mahakamani. Kusipokuwa na presha nje, mahakamani majaji wanapigiwa simu kwa mujibu wa Rostam Aziz. Na Rostam Aziz anakaa karibu na Samia, mimi siwezi nikamkanusha. Kama yeye anayekaa karibu na rais anasema wanapigiwa simu, mimi ni nani wa kusema hawapigiwi? Kwa tufanye utaratibu wa kwenda mahakamani. Katika kwenda mahakamani tunapeleka kesi ya watu wengi. Kesi ya watu wengi ni tofauti na kesi ya mtu mmoja mmoja. Kila ambaye anaambiwa aondoke au alipe 4,000 au alipe 6,500, yeyote ambaye yuko kwenye eneo hili na anakabiliwa na hatari hii ajiandikishe kwenye hiyo kesi. Ikiwa kesi ya Mabwepande yote, ya Mbopo yote, ya Goba, ya Mbezi Juu, ya Wazo, ya Kulangwa, ya Msumi, hiyo mwangwi wake utakuwa mkubwa kiasi gani? Sitakuwa mkubwa sana. Tukipeleka watu 10 tu, kelele ya watu 10 ni kelele ndogo sana. Kwa hiyo ushauri wangu, anzeni kujiandikisha sasa hivi. Tengenezeni kamati. Najua mpo mmejipanga panga. Jipangeni vizuri zaidi. Hakikisheni kila mwathirika anaandika jina lake. Kila mwathirika anaandikisha jina lake. Na usiandikishe kama una watoto watano, waandikishe wote. Kwa sababu na wao ni waathirika. Mahakama itauliza huyu anahusikaje? Atasema mimi nakaa kwenye nyumba ile, tukiondolewa na mimi nitaondolewa. Andikisha kila mtoto, kila mtu, mzee na kijana, baba na mama, kila mtu ajiandikishe ili kelele iwe kubwa. Presha ikiwa kubwa, Salama. Tukinyamaza nyamaza, tunaoneana oneana aibu, imekula kwetu, imekula
kwetu.
Tufanye hili jambo liwe la kila mmoja wetu. Tukifanya hivyo tutakuwa salama. Tumwambie rais wetu, hizi ardhi ni za kwetu, hatuondoki. Amua kusimama na kina Abbas Mtemvu wana CCM wenzako, au kusimama na sisi wananchi unayedai ni wa kwako.
Wanaokupigia kura.
Achague, asiache kuchagua. Sasa ndugu zangu, hayo yanahusu ardhi zenu. Ni mambo mengi tutaendelea kuyazungumza. Narudia kusema hili swala tunaweza tukashinda tukitaka, tukiamua. Tukitaka na tukaamua tutashinda. Tukifikiri kuna mjomba atakuja kututetea au shangazi, sisi tumekaa tunakula shushi, imekula kwetu. Liwe jambo letu na tulizungumze kila mahali. Hiyo ndiyo itakuwa salama yetu. Tusione aibu. Ukiona aibu Wanyaturu, mimi Mnyaturu.
Unajua
Wanyaturu wanasema menya lileoro. Aibu imekula uchawi. Unaletewa sumu, anayekuletea ni ndugu yako au mkweo, unaogopa kumwambia wewe unaniletea sumu wewe mkwe wangu. Unaona aibu, unakula sumu, unakufa.
Mwambie mheshimiwa hapo.
Sasa msikubali, msione aibu kutetea kilicho chenu. Hiki ni chenu, sio chao. Mnanifahamu?
Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Sasa nizungumze mengine, nina robo saa itayatosha, lakini nafikiri nisisahau hili la katiba, alafu nizungumze hayo mengine. Moja lingine nizungumze hivi, nyie watu wa Mbopo, hii shida inayowakabili ina uhusiano wowote na katiba?
Sana, sana, sana baba, sana.
Ina uhusiano gani na katiba? Katiba ya nchi yetu ya sasa, katiba ya Tanzania imetengeneza huyu mtu imetengeneza Mungu wa nchi. Nchi hii ina Mungu, sio huyu wa mbinguni. Ina Mungu yuko Ikulu. Katiba ya Tanzania imetengeneza Mungu yuko Ikulu, anaitwa rais. Rais wa nchi yetu ana maguvu ajabu kwa mujibu wa katiba yetu. Hawa mapolisi kuna kipindi walikuwa wanapiga watu, wanaumiza watu, wanatuzuia mikutano. Ukiwauliza wanasema rais amekataza. Neno la rais ni amri. Mnanifahamu? Rais wa nchi hii ana mamlaka makubwa ajabu. Ndio maana mnaona hayo mazingaombwe yanayoendelea bungeni na kwingineko. Na ndio maana mnaona haya ya bandari. Rais ameuza bandari zetu zote za mwambao bahari Hindi na za kwenye maziwa, za kwao Zanzibar, hizo hapana.
Hizo hapana. Mnaambiwa mtapata manufaa kwa hii bandari kuendeshwa na wale Waarabu, ila za Zanzibar hapana, kwa sababu Wazanzibari hawastahili manufaa ya kuendesha bandari zao na hawa Waarabu. Sasa fikiria, rais anaamua, ameamua yeye, ina mkataba una sahihi yake mwenyewe mwenyewe, bandari zote nchi hii.
Tumeisha.
Kwa rais wa nchi hii ana mamlaka makubwa ya kutisha na anayatumia kwa namna ambayo inaweza ikaangamiza taifa. Sasa kwenye ardhi rais ni nani? Sheria yetu ya ardhi ya mwaka 99 inasema hivi kwenye kifungu cha 4, mnaweza mkaangalia kwenye mtandao, kila kitu kiko mtandaoni siku hizi. Ardhi zote za Tanzania bara ni mali ya umma chini ya usimamizi na udhamini wa rais kwa niaba ya Watanzania. Amewahi kuja Mbopo hapa? Hajawahi, ila ardhi ya Mbopo ni yeye ni msimamizi wake.
Tunaambiwa mbele kwa mbele.
Unanifahamu? Haya maneno ni mdhamini wa ardhi za Mbopo na za nchi nzima, maana yake kisheria ni nini? Mdhamini kisheria ni mtu mwenye mamlaka na mali ya udhamini ambayo hayana tofauti na mmiliki wa ardhi hiyo au wa mali hiyo. Kwa sheria ikisema ardhi yote ya Tanzania ni mali ya umma, lakini mdhamini wake ni rais, maana yake akitaka kuigawa ataigawa, akitaka kuiuza ataiuza, akitaka kuikodisha ataikodisha, akitaka kujigawia yeye na wanawe atajigawia yeye na wanawe. Ana mamlaka makubwa ajabu juu ya ardhi zetu. Mnanifahamu? Akisema hili eneo hili ni eneo la DDC, wapeni DDC, mmekwisha.
Atatuua.
Mmekwisha.
Mbele kwa mbele. Mbele kwa mbele.
Na sheria hiyo hiyo inasema kwenye kifungu cha 5 inasema watu wote wenye mamlaka juu ya ardhi, watu wenye mamlaka juu ya ardhi, waziri wa ardhi, kamishna wa ardhi, bwana ardhi wa manispaa, wote hawa ambao wanatusumbua sumbua kila siku na maeneo yetu, sheria inasema wote hao wanafanya kazi kwa niaba ya rais, kwa niaba
ya rais.
Kwa akija wanaambieni ondokeni hapa, hiyo ni mali ya DDC, sio ya kwenu. Wanafanya hivyo kwa niaba ya nani?
Ya rais.
Ya rais. Aliwasaidia kujenga hapa? Amewakopesheni hata mfuko mmoja wa simenti? Hajawahi kuja hapa, hawajui. Lakini anatuma watu kuja kuwaambieni ondokeni hapa, kwa sababu kwa katiba yetu na kwa sheria zetu ni Mungu wa nchi.
Sema mzee, sema baba, sema.
Huko Umasaini anafukuza watu kwa malaki, Mbarali anafukuza watu kwa malaki. Nimetembea nchi hii, kilio, wananchi wanafukuzwa kwenye ardhi zao nchi nzima, kwa sababu rais ni Mungu wa nchi hii.
Tufanyeje sasa baba?
Sasa katiba mpya, katiba mpya. Tunaposema katiba mpya, tunataka kwenye kila ardhi katiba iseme Ardhi ya Mbopo na wenye kuidhamini ardhi ya Mbopo ni wananchi wa Mbopo, sio mtu ambaye hamumfahamu na yeye hawafahamu. Katiba mpya itatue, iondoe huyu Mungu wa nchi, imrudishe kwenye ubinadamu wake. Mungu huwa hakosolewi, ndio maana marais wetu hawataki kukosolewa. Ukianza kumsema vibaya tu ama polisi utajua wana rekodi. Na wengine ambao hawajavaa kipolisi watakuwa humu miongoni. Kwa sababu wanafuatilia Mungu wao anasemwaje. Ukimsema Mungu wa mbinguni vibaya wala huna madhara, mta huko siku ya siku. Ukimsema Mungu wa nchi vibaya unakabiliana nao sasa hivi. Tunaogopa rais binadamu kuliko tunavyoogopa Mungu, kwa sababu katiba imemgeuza rais wetu, imemfanya Mungu. Tunataka katiba mpya, rais arudi kwenye ubinadamu wake. Akitukosea tumshughulikie, kama wanaotukosea wengine tukawashughulikia. Kama ni kumsamehe tumsamehe kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Au huwa hatuombi hivi? Katiba kusiwe tena na mtu atakaye kuja kwenye maeneo yetu akatunyang'anya ardhi zetu. Mnanifahamu? Sasa hilo nilitaka nimalizie hili la ardhi namna hiyo. Nina dakika 5 kuzungumza bandari.
Ongeza hata 10 tu. Chongolo anaenda mpaka na nusu.
Nitayasema kwa uchache. Ndugu zangu,
Chongolo anaenda mpaka na nusu lakini. Ongeza 10 baba, Chongolo anaenda mpaka na nusu.
mimi binafsi nimepigania sana utetezi wa mali za nchi hii tangu Mkapa akiwa rais,
Hata kilipu tumeona.
na nimesumbuka sana kwa kupigania masuala. Kesi yangu ya kwanza ya mwaka 2002, miaka 21 iliyopita, ya Mkapa. Ugomvi wangu miaka yote ni kwamba serikali ya nchi hii na marais wake wanatuchezea, wanachezea nchi yetu, wanachezea rasilimali zetu, wanauza nchi yetu, wameuza kila kitu. Sasa Samia ameuza bandari zetu, bandari zote, Dar es Salaam peke yake, zote zilizopo na zitakazojengwa. Mkataba huu hapa ninao huu hapa, na kwa mara ya kwanza mimi sijawahi kuona, sijui mama anashauriwa na nani. Ya kwanza mwenyewe amesaini mwenyewe, anamwambia waziri kasaini, nimekupa mamlaka yote, kasaini. Akaanguka na yeye, sahihi yake iko hapa. Kwa hiyo hana pa kujificha. Hawezi akasema waziri amesaini sikumwambia asaini, kwa sababu amemwambia kwa maandishi na sahihi yake iko hapa. Hawezi akasema sikushauriwa, kwa sababu kwa maneno yake na mkono wake amemwambia waziri kasaini.
Mheshimiwa, mimi nauza ukwaju kwanza leo.
Angetaka kushauriwa angesema nishaurini. Mkataba wa hovyo haijawahi kuonekana, angalau mimi sijawahi kuuona, na mimi nimeona mambo mengi sana ya hovyo ya nchi hii. Kwa hiyo kama nilivyosema kwenye mkutano na waandishi wa habari wiki 3 zilizopita, kwenye hili Rais Samia Suluhu Hassan ametukosea sana. Na kwa sababu ametukosea sana na ametukosea yeye, hii ni ya kwake, sio ya washauri wake. Hii ni ya kwake. Lazima vile vile tumseme hadharani mpaka atakaporekebisha haya makosa, mpaka atakapofuta huu mkataba. Hii nchi haitakuwa na bandari yetu tena. Mapolisi nisikilizeni. Ukitaka kusafirisha chochote utamlipa kwanza Mwarabu. Ukitaka kujenga barabara karibu na bandari kavu walizopewa itabidi umuulize huyo Mwarabu. Ukitaka nchi nyingine ikusaidie mambo ya bandari itabidi uombe ruhusa ya Mwarabu. Tuko huru. Huyu rais ametukosea sana, na kwa sababu ametukosea sana tupige kelele mpaka watakapofuta. Mpaka watakapofuta. Huu mkataba haurekebishiki. Ni makosa kila mahali, ni wakufuta tu. Sasa mimi nimemaliza. Nimemaliza na washukuruni kwa kunialika kuja kwenu, kuja kuyazungumza haya ambayo nimeyasema.
Chongolo anaongoza mpaka na nusu.
Na waombeni, nimesema tuendelee kuyazungumza. Na nikipata nafasi, nyie waheshimiwa nyie, nikipata nafasi tukafanye na Mabwepande, tukafanye na Goba, tukafanye kila mahali, na muandae vizuri zaidi. Sawa sawa. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki. Tutakutana siku nyingine.